Girlfriend yako anaitwa nani?
Ivy Wambui, something like Ivy Wambui.
Baby, so ndio unaitwa Ivy Wambui.
No.
I can't do this. I can't do this. I can't do this.
Babe. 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 No, look what you've done.
Bro, tulia. Cheki. Bro. Sorry. Bro. Bro.
Unadanganya danganya hapa mtafanya harusi.
Yes, wewe ndio Mother Teresa kwa sababu unatusponsor tufanye mawedo zetu manze.
Waliisha ni Teresa.
Wewe na hiyo Mother Teresa yako utasponsor hii wedo na tutafanya hii wedo manze. Huyu lazima atakuwa security wangu huyu msee.
Nataka kuuliza tu swali.
Huyu lazima atakuwa security wangu.
Si side na
I told you a big man. He's a big man definitely.
Huyu ni mpoa sana wa bouncer. Atakuwa bouncer kwa wedo yangu. Huyu ni shambook bro. Huyu tutavana mavidevu.
Kaa chini.
Tutavana mavidevu.
Hebu kaa chini.
Keep off hapa manze.
Just try, doesn't have shame.
Baby mama siweko kwa hii story msee.
Uko na mara ngapi?
Kama unataka kuishia uishie. Lakini this is my conclusion.
Nitakwambia mara ngapi you have business to do. Unadhania kazi yangu sijui whatever.
Nani ameitana meeting bro?
Sijui ni Beetle, sijui ni Beetle ama
Nauliza nani ameitana meeting?
Niwaulize, listen bro, bro.
Acha ufala, nani ameitana meeting?
fanye ni.
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja, ngoja.
Hii sasa hii ujinga mimi sitaweza.
Guys, bro.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Kama nimetulia mtaani jana niliweza kupata call ya Samonje akaniambia kwamba angependa kuwa na meeting na none other than Adric ama the so well known as watu wanamjuanga sana wanamuitanga, na ni vizuri sana to avoid kumuitanga ilo jina. Aliniambia anaitangwa Team Adric, tuache kumuita cooperative. Bro, ni aje?
Fresh, fresh, fresh kabisa manze.
Ko fresh? Yo, uliniambia kwamba you want us to have a meeting. When we were starting, you guys mlikuwa na ka argument na nikamwambia kwamba it's always good to solve your matters. Si huko hivi mnanungunika. If there is anything that you want to place, you place it on the table tuweze kusort, tuweze kumaliza hii maneno yote because it's a big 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 argument yenye mmekuwa nayo. Adric, uko aje?
Yeah, I'm good bro.
Uko fresh?
Yeah.
Yeah, so ningependa kujua before hata tuende mbali. Samonje, what is that ungependa kuwekelea kwa meza sasa?
Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kujua sasa, nataka tujue sasa, tujue leo tukuje na solution.
Yeah.
Last time huyu Timad umesema anaitwa Team Andy ama nani?
Team Adric. Yeah, Team Adric. Team Adric bro.
Oh, nilikuwa nadhani Team Ivy.
Si Team Adric bro.
So oh, okay.
Do you respect Team Adric?
So ana aucheza ball, ako na timu ya ball.
Sio vizuri kudisrespect msee. Ningependa tuweze kutumia lugha yenye ina tukuwe na discipline tu bro. Unaget? Niliwaambia kutukanana hivi haiwezi bring any solution to this.
Unajua nilikuwa nadhani refa, sasa ndio nilikuwa shindo hiyo timu iko wapi ama si akuje nayo
Go straight to the
Team Adric.
tupatane.
point man. Go straight to the point. Umeulizwa jina, what's up man? Si uonge kenye umenitapa kwa nini bro? Go straight to the point man. Team referee, what's up? Unataka kuwa goalkeeper nini?
Ndio nilikuwa nataka kukuuliza.
Ama unataka kudesign jezi? Na okay, nasikia ni designer mwingine mbaya sana. Unataka kudesign ya Gor Mahia jezi iende World Cup eh? Next ina come.
Haya. Sa bro, eh? So ndo hii story, eh. Nilikuwa nataka kujua huyo team na team zake. Nilikuwa nataka kujua sasa msimamo. Juu last time alisumbua hapa na nilimpatia dawa yake. Alikipata kwa sababu alikuwa dhani sisi ni wale mababi huko UK wenye wamekuja sijui Kenya hata wajui streets ziko aje, wanajifanya anataka kukuja kurule huku kwa mitaa.
Wewe umse ashajibu kenye alikuwa anataka kusema.
Ni nini?
Nacheki. Sijui mbona ameanza story nyingi nyingi nyingi. Wewe kwanza unajua UK, ushainusia, have you ever smelt any air environment ingine isipokuwa ya hapa hivi mtaani mtaani? Ushaipanda ndege?
United Kino ndio unataka kushinda ukijichocha huku kwote. United Kino huu hapa, sijui ni Kino ama ni Kinodhi.
I think kama hujafika hizo place ndio unaweza make statements kaa hizo.
Anyway bro, tuache umama mingi mingi mingi, sijui kushinda tukirushiana mdomo mdomo hapa.
Nani sasa ako na umama hapa? Unajua sasa
Mwenye ako nayo tu ni shauri yake tu. Mwenye ako nayo tu ni shauri yake kwa sababu I don't care man.
No, we ain't wasting time right now. Just go straight to the point. Yeah. Go straight to the point, bro.
Yeah, first of all mimi nataka tukubig up. Manze nyinyi mnafanya kazi poa. Uko na hustle yako bro. Unapiga shughuli yako poa sana. Unang'arisha wasee. Eh? Unafanya kazi super manze, kila msee ana appreciate manze.
Nimekuwa nikipitia vitu zako za pale kwenye AG, naona unafanya kazi moja bigi sana. Bro, pia nimecheki mziki yako ni noma sana. Unaona? Unapiga shughuli safi. I respect your hustle, both of you. But badala ya kurushiana maneno, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, why don't we just come up with a conclusion ya ni respect kazi yake na respect kazi yako.
Before that, do you know the pain of removing money from your account? Unapatia dem, alafu anaenda na spend ama ndio hizi pesa ndio umeng'ara hapa hivi. I give Yvonne money.
Manze, bro, hii ni life yangu manze. Mi hata nikiwa high school nilikuwa napiga hivi luku manze. Mi sijaanza tu saa hizi. Mi ndio life yangu. Mi huishi hivi man.
Cheki. Unaambia nani?
Nabonga na wewe bana, UK.
Sijasikia hiyo.
UK master.
Sijasikia hiyo.
UK master.
Imagine my pain is nimekuwa nikitumia Ivy do wanakula na umsee na ako na guts kukaa hapa hivi na kuniambia hizi vitu zote.
So is it
So we jua basi huyu ndio alikuwa mbabazi wetu na hivi basi. Alikuwa mbabazi wetu, yeye ndiye alikuwa anatusponsor basi. Umefurahi?
Okay, mimi nakukalia mbabas.
Umefurahi? Eh bana.
Nakalia mbabas. Wakati Yvonne alikuwa anatoa machozi vile ako njaa, sasa hii ndio nimekuwa mbabas.
Kwani umefunga hoteli juu siku hizi una feed wasee huku?
Always eka. Si ndio utajuaje?
Umefunga hoteli huku una feed wasee huku kwa street.
Na feed wase wenye wameshindwa kufidiwa. Na the soul call sijui boyfriends ama sijui nini.
Eh, si hivi ameshindwa bro manze. Mimi siko ready kwa hiyo, sina energy manze.
Oh, uliniambia you want us to have this kind of a meeting, eh? Na mimi sikuwa nataka kuwaleta hapa tushinde tukibishana.
Sina energy, sina energy. Sina energy ya kushinda tukirushiana.
Okay, who has the energy? Who has the energy, man?
Mimi sina energy mzee.
Who has the energy, man?
Mimi sina energy bana.
Sama umenipigisha raundi Nairobi mzima, nimechoka, mi nafaa kuwa business, unanileta hapa na mtu anajiita fashion designer anipigie kelele hapa for nothing. What's up, Sama? Una lose una content ama ni nini, Sama? Na ni nini?
Content iko, si ati. Unajua mimi hufanya kulingana na venye unaniambia, naambiwa okay, venye huyu msee alini request. Samonje alini request akaniambia he wants to meet you.
Pause. Ndio huyo.
Okay. Bro, go straight to the point tuambie.
Okay, straight to the point.
Yeah.
So nataka huyo mbaba azakane na hizo madoo zake na achukue na hizo sijui hizo masimu zao na hizo maneno zao. So mi decision yangu nataka sasa ku make vitu clear sasa vizuri. Nataka kujua kwanza wamefikishana wapi na Ivy, ama kama wako na mipango. Juu mimi ndio tuko na mipango na Ivy za future manze. Si ndio tunataka, so unajua tulipostpone
Kijana mdogo ako na mipango gani? We are prepare, tuna prepare visa. Ivy anafaa kufly in na fly in January 15th. Later February Ivy anafaa kufly in UK. Nitakuwa huko. Wewe unasema hapo uko na mpango gani? Mpango gani hiyo yenye? Eish bro.
Bro, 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 bro.
Yeah.
So unajua hii maneno yetu tulikuwa tuifanye 12th December.
Yeah. Yeah.
So juu ya hizi pilka pilka na nini vitu tukasimamisha kwanza.
Yeah.
So tulikuwa tufanye February. February ndio tulikuwa tufanye sasa harusi yetu 14th.
Maneno gani? Harusi.
14th ndio tulikuwa sasa tufanye sasa vitu official.
Samaritan unaniita hapa kuambiwa harusi itafanywa hapa mbele. Hata I'm sure part of the money unachochwa nao ni pesa nimekuwa nikitumia hivi. Unadanganya danganya hapa mtafanya harusi.
Yes, wewe ndio Mother Teresa kwa sababu unatusponsor tufanye mawedo zetu manze.
Waliisha, ni mimi peke yangu nimebaki. The only Mother Teresa, Father Teresa.
So wewe na hiyo Mother Teresa yako utasponsor hii wedo na tutafanya hii wedo manze. Tutambui hizo ma plans.
Bro, can we talk sense? Mother Teresa, Father Teresa, sijui Shosho Teresa. What are we discussing about?
Kwanza huyu kijana, this boy is very disrespectful. Ati anasema ni sponsor wedding yao.
Si unajifaa uko na madoza hizo za UK, sijui United Kino.
Si ya kusponsor watu wamekwama harusi.
Si unataka si ndio? Si unataka
Nasikia unavalisha wasanii wakubwa, actors, models. Ai, pesa itoshi bro.
wewe na uto tu studio twako sijui kusponsor hapa sijui tumsee sijui 15. Watu 15 watu wa kuringa nao kwa kamera. Una ati umesponsor watu 15. 15 watakupeleka wapi? Si mkuje ni wasponsor nyinyi wote.
Leta, leta, ndakupatia mmoja usponsor tuone. I'll give you one artist.
Kwani ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi?
I'll give you one artist umsponsor tuone pale mtafika.
Ni pesa ngapi? Outfit peke yake imetosha kusponsor hiyo team yote ya 15 people. Wacha ufala.
Outfit gani hiyo?
Hizo outfit nipatie msanii mmoja nikuonyeshe.
Outfit gani hiyo? Mwambie outfit gani hiyo?
Hey.
Hawezi tupima. Sisi hatukuzaliwa jana usiku ama leo asubuhi bana.
Hiyo UK mimi nashuku sana.
Unatuambia aje outfit moja ita sponsor aje msanii? Do you know what music is all about, bro? Unajua pia wewe uko hapo.
Sasa wewe.
Are you talking about your careers or we are here to sort? Wewe umesema ati unashuku aje hakuwa ameenda UK.
Back to Ivy.
Unafikiri alikuwa?
Hiyo UK mimi naona ni hata inakuwaga fake. Ni wale maona bi. Ushaona wale wana fake fake ni kama ati mimi ni wa UK UK anajichocha sijui nime just landed nini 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 na ma clout clout. Hawa sasa tunawajuaga. Hizi ndio mambo zao.
Sawa, ka studio sawa, ame set up juzi juzi. Sawa, sijui hapo ameweka sound system nini nini na hizo shughuli zake anafanyaga on the side. Hii inaweza tosheleza huyu msee kutumia kwa afford huyo mali yangu safi. Haiwezi bro. Ache ufala na ache kujichocha chocha hapo mbele ya kamera.
Sama. Sama. Mi nakuambia kitu moja.
Yeah.
Who feels it knows it. Mi ndio najua, it's in my shoes, unacheki? Yeah, udem vile mi namjenga hata siwezi sema in front of the camera cause it's like bragging, unacheki? He has nothing to say isipokuwa UK is fake, UK is what, UK is what. Yeah, so manze ile time yenye huyo the so called girlfriend wake atakuwa na fly in, ana fly out. Ndio sasa ata itamget, itamkick, hata hiyo reality ita kick in.
But we didn't see her admitting that anakupenda ama mmeongea behind the scenes.
I don't care about that, man. Nilikwambia bana, I don't care about that.
Huyu msee ajui anachocho.
Unatakaje? Unataka hii ni era ya kuambiwa na msichana unapendwa.
Msee unanaswa msee. Msee unaprankiwa. Msee unaprankiwa hapa.
Msichana atakupenda, anakupenda nini?
Ama sijui hata kwa nini nakuchanua.
Watu wangapi wanaambiwa wanapendwa?
Wewe kaa tu kwa hiyo shamba yako, sitaki hata kukuchanua. Kaa na hiyo ufala yako. Wewe msee utabakia kwa mataa peke yako.
Yo bro, let me give you what Okay.
Tutakuinvite by the bro, si nimekwambia ni
One at a time.
Okay,
Yeah,
14th Feb.
wait.
Bro, nimekushow ni 14th Feb tunafanya harusi yetu.
one at a time. Sawa.
Tutaalika msee kama bodyguard.
Mbona illiterate people ndio wajui turn taking?
Huyo atatuchunga sasa. Utaniletea wasanii wako watupee security huko.
Illiterate people don't know how to turn take.
Situkue na turn taking, hata nasikia ukiongelewa hapa turn taking. Bro, sema yako. Unasema utawa invite eh.
Mimi ndo invite na hiyo timu yake hiyo sijui 15 people sijui yenye ameassign kwa hiyo studio yake.
Team Adric.
Sijui team sijui Adric nini nini. Watakuja hao ndio wataserve serve huko na kupanguza panguza watu na kuwascan kwa entrance. Huyu lazima atakuwa security wangu huyu msee.
Nataka kuuliza tu swali.
Huyu lazima atakuwa security wangu.
Si side na msee yote bro. Bro, nataka tu tuache kuwa haters.
Mi nakukalia security.
Tuache
Ah, wewe lazima nipe kazi ya security msee.
Do I look like a security to you? Hiyo siku hata sitakuwa Kenya. I think ule mwenye unataka kuoa atakuwa Kenya, bro. Una build castles on bro. Rada yako ni gani?
tufunze hiyo castles.
Si ana build castles in thick air bana jo, thin air. Huyu msee anasema atakuwa na wedding na mtu hata hajui kama atakuwa hata hapo. Ati atakuwa anaenda kwa security.
Wewe unajua tumetoka wapi na hivi wewe? Wewe unajua 3 years na 2 weeks.
Can you afford my artists? Can you afford my artists?
Kwani pesa moja ni do ngapi?
200 Gs.
200 Gs ni pesa ngapi?
200 Gs. Na unataka 15, hesabu ya pesa na upige down payment.
Hizo ni suits mbili. Suits mbili zimetosha kusupport hiyo kitu.
Suit moja, one suit is 100,000.
Only two suits. Kuna hizo za tuna import. Kuna hizo import za fabrics zinaingia nini za 100 Gs, 100 Gs. So two suits zimesort hiyo kesi. So hebu imagine niko na order ya wedo. Niko na like 5 suits.
Sasa okay, mimi personally I mean
Bro, tumeongea story ya turn taking eh. Kidogo acha malize. You are teaching us.
kwa sababu na feel kuna kitu anaongea hai make sense. So
Ujue kuna
ukishavalisha artist wangu suti wanakuja kupika.
hapana. Huyu si ndio nakwambia tunafaa tumrudishe shule huyu msee. Nikiuzia my clients the suits. Artist wake kwani atalala njaa? Huyu ndio atabakia kwa mataa peke yake.
Hata I'll not be in Kenya. Sijui msee anasema nini, hakuna harusi itakuwa. Building castles in thin air. That's what I'm talking about, bro. And you should read that. You should read between the lines. You should know this better. Samaritan, mbona unaniita na kijana mdogo? I told you a big man. He's a big man definitely.
Wewe utapasua meza bana.
I don't care, man.
Acha apasue. Huyu ni mpoa sana wa bouncer. Atakuwa bouncer kwa wedo yangu. Huyu ni shambook bro. Huyu siwezi muacha. Ni shambook. Huyu lazima akuwe bouncer kwa wedo yangu.
So umeona anafaa bouncer.
Yeah, bouncer.
Nguvu hiyo nguvu na power naitaka sana juu life yangu iko threatened huku nje bro. Iko threatened.
Na nini? Wewe, nikuulize swali moja.
Yeah.
Fashion designer anakuwa threatened kwa nini? Ameshona suti safi.
Sijui anafaa kutuambia.
Ameuza ameshona wedding gown fit. Hebu niambie tu fashion designer anakuwa threatened kwa nini?
Yeah, tuambie fashion designer anathreateniwa na nini?
Buda, ukinichukua tu mimi peke yangu, chukua tu accessories.
Yeah.
Accessories zinaharibu kila kitu. Kwa sababu hizo tu accessories zina sort your bills.
Yeah.
So before hata tuanze kufika kwa outfits, si sponsor, tusha sponsor karibu timu yake karibu three quarter. So that's what I'm talking about.
Team Adric yote.
Hapo ndio maana nielewi na najua ni ngumu. Sasa nikaa kupuliza gunia. Ndapuliza mpaka kesho. So huyu msee manze, mimi
Okay, kidogo tu, kidogo tu. Bro, let's be matured for once. Huyu ni dem anaitwa Yvonne. Personally nimekuwa nikitoa pesa yangu. Okay, sijui kama utaamini ama utaamini, but I've been sending money to Ivy.
sasa hivi na mimi inanihusiana na nini vile mnatumianaga madoo zenyu na huko?
Okay, si usikie bro.
Iko ilinifikia mimi.
The problem ni, sikia, problem ni huu kijana anaenda extent.
Kuna any evidence do imenifikia mimi?
I am Live on set nimekuja.
Bro, with due respect to anaitwa Samonje. Let's use a
Tafadhali asisahau.
Bro, mimi am lazy.
Asisahau.
Huyu anaitwa Timadrick.
Na hiyo timu zake, na hizo timu zake.
Si bro, tupeane respect hapa. Tupeane respect.
Okay, I don't have time to call names.
Yeah.
Me, I'm getting straight to the point.
Yes.
Akona guts ya kuja kuniambia dem mwenye nimekuwa nikiosha mpaka kwa huyo brown skin. Okay, kati ya mimi na yeye niambie nani anafaa anakaa huyo brown skin.
Cheki bro, iko hivi. Hata before tuanze kushinda tukirushiana rushiana hapa mamdomo za ufala ufala. So mimi I know myself.
Bro, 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 bro,
I know myself.
Time taking, bro.
bro.
I know myself sasa.
Mimi nakuambia kitu moja, nakuambia kitu moja.
I know myself sasa.
I was speaking lakini sijamaliza bro.
Last time nilikunywa na uliona kave kalinuka.
Na sikia, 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 kidogo tu, kidogo tu.
Bude uliona vile kalinuka na ukitaka kanuke kanaweza nuka anytime sasa.
Kanaweza nuka.
Ukitaka kanuke
Sisi hatupigangi watu, sisi
Hapana.
hapana.
tuna clear. Nacheki bro, sitaki kusema hiyo jina hapa hivi lakini usitaki usifike nyumbani leo tafadhali. Mi I don't joke, man. Nilikuwa na bonga najibonga. Nikasema huyu msee ako na guts ya kuniambia hapa na ako na harusi na dem mwenye visa yake tunaiprepare by early next year atakuwa na fly out.
Utashangaa hiyo UK ndio tutafanyia harusi bro. Utashangaa.
Utafika huko aje?
Utashangaa.
How will you reach there, man?
Utashangaa bro. Una hiyo timu yako security utashangaa bro.
Wewe unajua wewe hata uko na passport, bro? Do you have a passport? Wewe unajua hata immigration iko wapi?
Passport nani ana siku hizi?
Bro, uko na ushai process visa?
Nani ana passport bro?
Ushaipanda ndege? Unajua what is a business class, first class? Wewe unajua kitu yote? Ushaifika airport?
Bro, tunafanya export na import.
Ushainusa harufu ingine isipokuwa ya hapa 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 hapa?
Bro.
Hata siwezi sema ni wapi. Eish bro man, come easy man.
So iko hivi. Let me conclude this.
Bado I'm not finished. I've not finished yet, bro.
Sawa, ongea basi. Ongea basi.
My main problem is na advice ama vijana wako hapa nje, get a life, man.
Kama unataka kubonga bonga basi. Ni vile wewe ni mzee.
Get a life.
Ni vile wewe ni mzee una advice vijana vijana hapa sijui kwa screen sijui nini nini.
Get a life. Don't be tricked by girls na mapenzi. Mapenzi ilisha kitambo. Acha huku anakuja kulia hapa mapenzi tuliacha kuziona I don't know which year, man.
Mapenzi always itarun dunia, wewe jua hivyo. Mapenzi always itarun dunia. Do inakaa na inaishia bro.
I hope your baby mama is seeing this, man.
Do inakaa na inaishia.
I hope your baby mama.
Tena umeanza story ya baby mama kwa hii story msee.
Yeah.
Kama unataka sasa mimi usiingize story ya baby mama kwa hii story msee.
Kaa chini.
Tutavana mavidevu. Tutavana mavidevu.
Hebu kaa chini.
Tutavana mavidevu kama unataka inuke sasa.
Bro,
Man,
Story ya familia yangu asiweke kwa hii story manze. Please eh?
I'm performing this Saturday. I can't risk a dent, man.
Enda uperform na huko.
Siwezi risk dent. Msanii apiganangi.
una perform wapi? Una perform wapi?
Yeah, don't worry, man, bro. Yeah. We are tuko hapa hivi.
Si ni vizuri tuambie tukuja kwa show.
Hapana. I don't trust people. I don't trust people, man.
So utaperformia kina nani?
I don't trust people. Let's go straight to the point, man.
Wacha ni make things clear.
So bro,
Na hii borderline ifai kupuitwa. Wakati maneno na familia inaingilia kwa hii story, manze a keep off manze.
You don't have shame.
A keep off hapa manze.
This guy doesn't have shame.
Baby mama asiweke kwa hii story msee.
Uko na mama wa kwako, unang'ang'ana na kasichana hata bado anapanga maisha yake, yeye anaona the good fancy things in life. Wewe uko na kids, uko na baby mama, unataka aje? Father Abraham, si ndio? Father Abraham.
Uliza sifa utaambiwa.
All right.
So bro, iko hivi. Ashamaliza kubonga. So this is my conclusion. Na mimi this is final. I walk away ama si walk away. This is my conclusion. Juu anajifaa kwa busy busy kwa simu anataka kuishia.
I have business to do, I have business to do, bro.
Kama unataka kuishia, kama unataka kuishia ishia msee.
Nitakwambia mara ngapi?
Kama unataka kuishia uishie.
Nitakwambia mara ngapi I have business to do?
Lakini this is my conclusion.
Unadhania kazi yangu ni ya kukaa tu hapa chini kusikiza some war, some love story, sijui hata ina kichwa ama mguu, bro. What's up with you? I have business to take care of, man.
Si ni mimi niliita meeting bro. Si ni mimi niliitana akuje.
But is we uta respect fact that you're not sitting with a small kid. Kazi yangu si kukaa tu, unasikia? I have businesses. I have businesses. You must respect us that fact. You should we ungekuwa umemwambia hiyo kitu kabla hata akama hapa hivi.
unajua
Nitakosaje kufanya business yangu juu anaongea?
Si nilidhani tunakuja hapa kusort kitu moja na tumalize hii story Sama.
bonga tu tumalizie because you can't stay here for long.
Sama, this is my final decision.
Yeah.
Na mimi sitaki ufala. Na this is my final decision na make hii kama mwanaume. Mimi ujinga ujinga kukimbizana na huyu msichana wake na huyu Ivy wake. Kama anataka kukaa na yeye, si akae na yeye basi. Tuone pale watafikishana.
Wewe umtaki?
Na huwezi nirushia manzi, unasikia?
Akae. Akae. Akae na huyo manzi basi.
Wewe umtaki?
Alright, bro.
Simtaki. Acha nikae na Beatrice wangu basi tuendelee na maisha yetu.
Ungekuwa umefikiria hivyo from the word go.
Ah, si mimi napanga mambo, sio unanipangia. Mimi mtu mzima najipangia maneno.
I'm making it easier for you.
Hapana. Ni mimi nimemake it easy.
Ungekuwa ulistick na that sijui whatever, sijui ni beetle, sijui ni beetle ama
Nani ameitana meeting? Nani ameitana meeting bro? Nauliza nani ameitana meeting?
Niwaulize, listen bro, nikuulize swali.
Acha ufala, nani ameitana meeting?
Unajua uko na nguvu, usivunje meza basi.
Ah, wewe ndio bouncer wangu. Sorry, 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 sorry.
Huyu msee ako confused. Unacheki?
So, this is my decision na bado still. See, I'm not changing. Mi siwezi shinda nikibishaniana, kushinda nikibishania msupa. Kuna so many plenty.
Mimi nitakulipia vacation. Uende na baby mama wako. Umwache siku moja kwa hoteli, nitakulipia hoteli ingine very expensive. Mwache tu hapo, enda ujifikirie. Just soul search yourself. Jifikirie unataka nini kwa life. Vijana wengi wanapotea bana.
Nani ameitana hii meeting, bro?
Wanapotea.
Nauliza nani ameitana hii meeting? Kwani huwa anakaa ni kama ameitana hii meeting? Mimi ndo na make decision hapa. Yeye akae na huyu msupa wake. Na kama anataka iende venye itaenda, mimi sasa sina nguvu ya kufight.
Utaki hoteli.
Siwezi fight bro, sina energy. Mimi kama sijui hata heri angeweza kupakia kwa
Ulikuwa na energy from the word go. Wewe unaweza tishia big, big man kama mimi, unajua watu tunatembea nao.
Bro, so
Do you know the people I roll with?
Samonje unataka. Samonje nikuulize.
Do you know the business? Acha hata
bro.
Bro, nikuulize.
nisiong bro, usifanye ni
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja, ngoja.
Hii sasa hii ujinga mimi sitaweza nayo.
Kai, bro. Kai. Shit, man.
you should know who you bring to the set, bro. Unafanyaje vitu hivi hivi bana?
Sasa nakuja kugongesha vitu hapa.
Unaniwestia time yangu bana.
Shit, man. Bro, nataka kuuliza, nimesikia ukipeana offer. Unaweza mlipia hoteli, si unilipia hata mimi.
Wewe uko na mchezo. Wewe kwanza wewe umeniwestia time yangu sana. And bro, be careful, man. Be careful. Mi si tu mtu yoyote utakuja kuitaita hapa. Please, please, nakuomba mbele ya hata watu sijui nani wanakuona hapo. Please be careful, man. Be careful with me. Be careful with me. Be careful.
It's okay, bro. Guys, sijui kama tutalipiwa hiyo hoteli. Tuende tujivinjari huko. I'll talk with him. Nasikia anapeana offer ya kulipiana hoteli. But I'll see. Nione kwa timu yangu kama inaweza enda huko. Samonje amekataa hiyo offer, but hey, hapa ni kubaya. Guys, make sure that you subscribe, comment and also share, na tukutane kesho time kama hii. Hey!
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show